Ni Habari Kwanza.
Taarifa inayomhusu mchezaji wa Yanga Afrika Bernard Morrison, mzee wa kuwakera, kuwa kwenye mchezo dhidi ya Rivers United uliochezwa nchini Nigeria, kuna kitu ambacho alikifanya mpaka hakuonekana kwenye lineup, hata kwenye substitution, ambapo Young Africans kwenye mchezo huo waliibuka na ushindi mabao 2-0. Mabao ya Fiston Kalala Mayele yaliwezesha Young Africans kushinda mchezo wao wa kwanza wa raundi ya kwanza. Hata hivyo, stori zimekuwa nyingi zikisema kwamba Bernard Morrison kuna kitu ambacho amekifanya cha usaliti ambacho kimewafanya Yanga kumwacha asicheze mchezo huo. Taarifa zingine zinadai kwamba Bernard Morrison alipandishwa ndege na kurudishwa Dar es Salaam, zikidai kuwa kuna vitu ambavyo alivifanya ambavyo vilikuwa ni kinyume na sheria za kambi. Siku zote mpira wa miguu una sheria zake, na usipokuwa tayari kufuata sheria basi lazima uadhibiwe. Basi Young Africans waliamua kumwadhibu Bernard Morrison kwa kumpandisha ndege kumrudisha Dar es Salaam. Lakini mambo yamekuwa ni mengi, watu wakisema kwamba mtu huyu hawezi kuacha kuendelea kuisema tabia yake ambayo alikuwa anayo tangu pale ambapo alipojiunga na Young Africans, lakini kafanya hivyo kabla hajahamia Simba, na alifanya hivyo kipindi kile yupo Young Africans. Alidiriki kutoroka kambini, kambi ambayo watu walikuwa wanakaa, wachezaji walikuwa wanaishi vizuri, lakini yeye kama yeye aliona ni wazi ni bora atoroke. Mchezaji fulani ambaye ni indiscipline, mchezaji fulani ambaye hajali, yupo poa tu, kila kitu anaona ni sawa. Bernard Morrison hana nidhamu, lakini still kwa nini anafanya hiko kitu? Kuna sababu za nje ambazo zinafanya mtu huyu afanye hiko kitu. Lakini ukitizama kitu ambacho kimetokea, kila kitu kina sababu na hizo sababu zina maana yake. Bernard Morrison ni mchezaji ambaye tumemzoea kuwa hana nidhamu, lakini kwa nini anafanya kitu hichi ambacho kinaigharimu timu na kuifanya timu isiweze kuendana na kile kitu ambacho anachokitaka? Lakini kila kitu kina sababu yake, na hata hivyo mambo yamekuwa ni mengi. Bernard Morrison mzee wa kuwakera anafanya vitu ambavyo timu haihitaji, hata makocha nao hawahitaji kitu ambacho anachokifanya Bernard Morrison. Kwa nini anafanya hiki kitu? Lakini still kuna kitu ambacho amekifanya ambacho makocha pamoja na uongozi wote wameona ni wazi kwa ni mchezaji ambaye ameendelea kuonesha nidhamu ambayo haihitajiki ndani ya club. Hizi ni updates za Habari Kwanza. Usahau kusubscribe na kutano na alama ya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.